Haleluya. Karibisha jirani yako mahali alipo saa hii na wakati kama huu, kwa sababu tunaketi mezani pa Bwana ambako chakula kiko tayari. Na leo Mungu ametupatia fursa ya kuwa na semina mpya, semina nyingine ambayo kwa mwaka huu inaanza. Tunakuwa na semina hizi kila mwaka, tulianza nazo mwaka jana, na Mungu alitupa nafasi ya kuweza kufanya mambo ambayo jicho halijawahi kuona wala masikio hayajawahi kusikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo tunaanza kitu kingine kipya ambacho Kristo aliniambia niseme na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tutakuwa tukijifunza somo linaitwa sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi sio wa dunia hii. Sisi si wa ulimwengu huu. Sisi si wa dunia hii. Na kadri tunavyokwenda utagundua vitu vingi sana kuhusiana na hili. Kadri tunavyokwenda utagundua mambo mengi sana ambayo kimsingi yanakupa nafasi ya wewe kama Mkristo, mtu unayemjua Mungu, kuelewa wewe binafsi mahusiano yako na Mungu ukiwa unaishi katika ulimwengu huu ambao Biblia na somo letu linasema sisi si wa ulimwengu huu. Mahusiano yako wewe kama Mkristo unayeishi katika ulimwengu huu ambao Biblia inatuambia wewe si wa ulimwengu huu, kama kichwa cha somo letu linavyosema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 18. Yohana sura ya 15 mstari wa 18. Yohana sura ya 15 mstari ule wa 18 hadi wa 19. Kitabu kile cha Yohana sura ya 15 mstari wa 18 hadi wa 19. Biblia inasema hivi: iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi niliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Kwa kuwa, kwa sababu, kwa namna hiyo ulimwengu umewachukia. Wakati napitia andiko hili, yako mambo ambayo nilijiuliza maswali mazito magumu. Kwa nini Bwana Yesu anasema sisi si wa ulimwengu huu? Kwa nini? Swali langu la kwanza likawa, kwa sababu anazungumza mwenyewe hapa, ninyi si wa ulimwengu huu. Swali langu la kwanza kubwa likawa ni kwamba kwa nini Yesu anasema sisi si wa ulimwengu huu? Lakini nikaongeza swali jingine, kama sisi si wa ulimwengu huu ambao Yesu Kristo anasema sisi ni wa ulimwengu upi? Ikiwa sisi si wa ulimwengu huu ambao Yesu Kristo anazungumza, swali ni kwamba sisi ni wa ulimwengu upi? Sisi ni wa ulimwengu upi? Sisi tunastahili kuishi wapi? Ulimwengu ambao tunakaa tumejenga majumba sio wa kwetu. Swali langu likawa ni kwamba je, ulimwengu huu ambao anauzungumza sio wa kwetu ni ulimwengu wa nani? Swali la tatu, ni ulimwengu wa nani? Nitayajibu yote haya. Kama Yesu anasema Ninyi si wa ulimwengu huu, kwa sababu kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu huu ungewapenda. Kwa hivyo basi, ulimwengu lazima uwachukie, kwa sababu nyinyi si wa ulimwengu huu. Tunakwenda sawa sawa? Kama mngekuwa wa ulimwengu huu, ulimwengu ungewapenda. Maana yake sisi si wa ulimwengu huu. Swali la kwanza, majibu yake. Nataka tuanze kujibu swali moja baada ya jingine kwa ufafanuzi wa ndani sana, taratibu, ili kusaidie kujua wewe unayesema ni Mkristo, wewe ni ulimwengu upi? Lakini ujue kwa nini uko hapa kwenye ulimwengu ambao sio wa kwako. Yaani kwa nini aseme ulimwengu ni usio wa kwako alafu akuweke uishi? Sababu zake za msingi ni nini? Kwa nini asingetupeleka kwenye ulimwengu ambao ndio tunapaswa kukaa? Kwa nini atuweke kwenye ulimwengu ambao yeye mwenyewe anajua sio wa kwetu? Nikajaribu kufikiri, anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu. Kama aliupenda ulimwengu na anajua ulimwengu unatuchukia, kwa nini alikuja kwenye huu ulimwengu kutuokoa alafu akatuacha kwenye ulimwengu huo huo? Kwa nilikuwa na debate ngumu sana na Mungu wakati ananiambia niseme hiki kitu, na mimi nikawa namuuliza kwamba sasa wakati unasema haya mambo ulikuwa una maana gani? Na sababu zako za msingi zilikuwa ni nini? Kwa sababu na mimi nilikuwa na maswali yangu binafsi kumuuliza. Si unakumbuka kitabu cha Mathayo cha Yohana sura ya 14, si unakumbuka? Mstari wa kwanza, si mnakumbuka? Amekuja kutuokoa katika ulimwengu, sawa sawa. Baada ya hapo anaondoka anatuacha hapa. Alafu anachotuambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Anasema sitawaacha nini nyinyi yatima. Kwenye ulimwengu ambao anasema si wa kwenu, kwanza mstahili kukaa huko. Kwa msishangae hata mkichukiwa kwenye ulimwengu. Sasa nikamuuliza Yesu, Yesu, wewe unataka tukae kwenye ulimwengu ambao wewe mwenyewe huutaki? Lengo lako kubwa lilikuwa ni nini? Lengo lako kubwa lilikuwa ni nini? Kutuweka kwenye ulimwengu ambao kimsingi wewe mwenyewe unasema kwamba nyinyi si wa ulimwengu huu. Kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 20, Paulo anatuambia sisi ni wenyeji wa mbinguni, sio wenyeji wa hapa. Biblia zingine ukizisoma zinasema sisi ni raia wa wapi? Wa mbinguni. Ikiwa sisi ni raia wa mbinguni, kwa nini tuko kwenye nchi ambayo sio ya kwetu? Maana uraia unahusiana na nchi. Si unajua tafsiri ya uraia? Raia ni mtu mwenye haki ya wananchi. Ni mtu mwenye haki ya wananchi katika taifa fulani. Wewe ni shahidi, umewahi kusikia mtu anasema nina haki ya kupiga kura, kuamua nani aniongoze kama raia wa nchi hii. Nina haki ya kuwa na passport ya kusafiria kwenda nchi nyingine ili nitambulishe kuwa mimi ni raia wa taifa fulani. Ikiwa kusafiri ni haki yangu, passport ni haki yangu kutoka kwenye nchi yangu. Sasa mimi najiuliza, ikiwa sisi tunaishi kwenye nchi ya ugeni, maana yake kuna haki ambazo hapa duniani hatuko nazo, sivyo? Kwa sababu ili uwe raia lazima uwe kwenye nchi fulani, na nchi hiyo ikupatie haki fulani zinazokustahili wewe kuweza kuishi, na haki hizo zikivunjwa unaweza ukaenda kuzidai mahakamani. Bahati nzuri mimi ni mtaalamu wa sheria, nimesoma sheria na maisha yangu ni mahakamani kwa muda mrefu. Kwa tuna kesi nyingi ambazo zinadaiwa mahakamani, haki za raia kuvunjwa. Sasa kwa nini tuko hapa? Ndio swali la msingi la kujiuliza. Kwa nini tuko hapa? Sehemu ambayo sio nchi yetu, Yesu mwenyewe anatambua sisi si wa ulimwengu, sisi wa dunia hii. Jibu lake ni kwa sababu sisi raia wa hapa, na kama si raia wa hapa, Wafilipi anasema sisi ni raia wa mbinguni. Na kama sisi ni raia wa mbinguni, maisha yetu hapa duniani ambako ndiko ulimwenguni, ambako si mahali petu, tunapaswa kuishije? Na hiyo ndio concern yangu katika semina hii. Maisha yako kama Mkristo usiye raia wa ulimwengu huu yanapaswa kwenda vipi? Yanapaswa kuwa namna gani? Staili ya maisha yako katika ulimwengu huu inapaswa kuwaje? Swali la tatu, twende afu tutarudi huko taratibu. Nani anayetawala ulimwengu huu? Waraka wa pili wa Korinto, waraka wa pili wa Korinto sura ile ya 4 mstari wa 4.
Waraka wa pili wa Korinto 4 mstari wa 4, Biblia inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu.
Ambao Mungu wa dunia hii. Kumbe dunia hii ina Mungu wake. Na hili ndio jibu kwetu kwamba anayemiliki dunia hii ni Mungu wa dunia hii. Yohana sura ya 12 mstari wa 31.
Biblia inasema, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo. Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje, nami nikiinuliwa juu ya nchi nitawavuta wote kwangu.
Mkuu wa ulimwengu atatupwa nje. Kwa jibu letu kuhusiana na nani anatawala ulimwengu, nani anaimiliki dunia, Biblia inatuambia ni Shetani, ni Ibilisi. Na kama ni Ibilisi ndiye anayetawala dunia hii, sisi tunafanya nini hapa? Kama ni Ibilisi ndiye mtawala wa dunia hii, sisi tunafanya nini hapa ambapo shetani anatawala? Ambapo shetani anatawala. Kwa nini tuko hapa? Sasa tumeshatambua kwamba anayetawala dunia hii ni nani? Ni shetani. Ndiye mmiliki wa dunia hii, ndiye kiongozi wa dunia hii. Na Yesu mwenyewe anazungumza katika ile Yohana sura ya 15 kwamba nyinyi sio ulimwengu huu, kwa sababu ulimwengu huu una anayeutawala. Swali ambalo jingine ni mbidi niulize ni kwa nini tuko hapa kwenye ulimwengu ambao anautawala shetani? Kwa nini Yesu asingetuchukua akatupeleka kwenye ulimwengu anaoutawala yeye akatupunguzia shida? Tuketi mahali hapa kama mbingu inatambua kwamba shetani ndiye anayetawala ulimwengu, kwa nini tuko hapa? Kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 10. Mathayo sura ya 6 mstari wa 10.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Anzia mstari wa 9.
Mstari wa 9. Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani.
Anataka tuanzishe ufalme wake katika ulimwengu usiokuwa wa kwetu. Anataka tuanzishe taratibu za mbinguni kwenye ulimwengu usiokuwa wa kwetu. Anataka ufalme wake uanzishwe. Ndio maana anasema mnapoomba, ombeni ufalme wangu uje, kwa sababu huko mimi siko, ni nchi nyingine. Bila kuleta ufalme hakuna mahusiano ya mimi kukusaidia niliyeko mbinguni na wewe uliye kwenye ulimwengu wa watu. Raia yeyote wa kigeni aliyeko hapa hawezi kupata msaada kama hakuna ubalozi hapa uli wa nchi yake. Ukiwa Mkristo unaishi hapa, kuna baadhi ya haki unazikosa na huduma ambazo ndio haki yako, kwa sababu mahusiano ya Mungu na ulimwengu ulioko kama Mkristo hayajaanzishwa, hayafanyi kazi. Na ndio maana anasema ninyi sio ulimwengu huo, lazima mlitambue kwanza, na mkishatambua mjue namna gani ya kuanzisha ulimwengu wangu katika ulimwengu usiokuwa ulimwengu wa kwangu. Ingawa tunaishi humu duniani.
Nisome hapo, inasema sisi ni mabalozi. Okay, nitasoma mimi. Anasema kwa hiyo sisi ni mabalozi wa Kristo, kana kwamba Mungu anawasihi kupitia kinywa chake, nasi twaomba sana nyinyi kwa niaba ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Ili Mungu afanye kazi hapa, ni lazima ubalozi wake uweko hapa. Ndio upatanisho anaozungumza, ili mpatanishwe na Mungu. Kwa namna gani? Ili Mungu aweze kuwa na uwezo wa kufanya kazi hapa duniani. Kwa hiyo ili uweze kuishi kwenye ulimwengu, lazima ujifunze kuuteka ufalme wa Bwana, kuweka ukae. Mmeshawahi kuangalia zile movie? Wangapi mnaangalia movie ambazo watu wanakwenda kuteka falme zile za zamani? Azam wanaonyesha hizo movie, sawa sawa. Kuna baadhi ya utaona jamii fulani inakwenda kupigana ili kuteka maeneo na kuyafanya kuwa ya kwao. Ufalme wa Mungu ni kuhusu kuteka ili kuurudisha, maana ulimwengu ulishatekwa. Ulimwengu kuna mtu aliuchukua, ulikuwa ni wa Mungu kama Biblia inavyosema, lakini kuna mtu aliuchukua akapewa. Hatuwezi kukaa hapa hivi hivi, ni lazima tuurejeshe, na ili urejeshe ni lazima uwe na nguvu, nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu atuambia, kaeni hapa mpaka mtakapopokea. Hamwezi kuwa mashahidi yangu katika mataifa hayo ambayo nimeyataja bila kupokea nguvu. Kuna kazi ya kukamata, kuna kazi ya kushika, kuna kazi ya kuchinja na kuua, kuna kazi ya kuchukua utajiri wako, kuna kazi ya kuhakikisha kwamba magonjwa hayakusumbui. Sio swala la kusema tu. Mungu ameweka kanuni na lazima kanuni zifuatwe. Tatizo la Wakristo wengi wanaishi hapa duniani kama raia wa dunia hii. We do not belong here. We belong to heaven. We have to turn heaven on earth. Ishi mbinguni ukiwa duniani. Watu wengi wana shida nyingi za maisha kwa sababu kubwa moja, hawajajua kuwa balozi wa Mungu katika nchi isiyokuwa ya kwao. La pili, hawajajua wafanyeje kuifanya balozi ya Mungu iwe hapa na ienee. Ni lazima ujenge mfumo wa imani wa maisha yako, maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Maisha yetu sisi kama Wakristo ni imani tu. Maisha yetu kama mabalozi katika ulimwengu huu kuleta ufalme wa Mungu ni imani tu. Ufalme wa Mungu ili atusaidie kushinda ulimwengu ni lazima tuamini ana uwezo wa kushinda ulimwengu, na si tu uwezo wa kuhamisha fikra zote za kidunia, maana sisi tumeketishwa juu sana. Oh, hujasoma hilo andiko. Tumeketishwa juu sana. Hebu tusome hilo andiko.
Efeso 1:20, Biblia inasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
Juu sana katika falme zote za giza, juu sana katika mapepo wabaya, na wala si ulimwenguni humu tu, hata katika ulimwengu unaokuja. Tumeketishwa juu sana. Sisi ni wa juu mno. Tatizo letu ni kwamba hatujui mahali petu pa kuketi katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nilikuuliza, umemmegea eneo kiasi gani katika ulimwengu wa roho Mungu ili aweze kuoperate? Natamani kupita kila mmoja nimuulize, Bwana, wewe una heka ngapi? Kwa sababu huwezi ukakawa tajiri kwenye ulimwengu huu kama mwenye ulimwengu huu hajakutajirisha. Kumbuka, hao walioshikilia mali ni falme. Falme haiachii kitu kama hujaiteka kwanza na kuigeuza kuwa falme ya mwana kondoo. Usiombe utajiri, omba ufalme wa Mungu uje. Ndani ya ufalme wa Mungu utapata utajiri, kwa sababu hayo ndio mapenzi yake. Ndani ya ufalme wa Mungu utapata afya njema, kwa sababu hayo ndio mapenzi yake. Ndani ya ufalme wa Mungu utapata ada ya shule. Maisha unayoishi wewe kama Mkristo hayakustahili kabisa. It is not your standard. Kwa sababu baba yako aliye wa mbinguni haishi haya maisha.